Ahlan wa sahlan. Kweli?
Naona umependeza sana leo bwana. Naona umepiga kibarakashia.
Sasa mimi kupendeza si ndo kawaida yangu shehe wangu.
Najua.
Sasa washangaza nini wewe?
Naona kama kitu kipya kipya fulani hivi.
Mimi ndo niko hivi hivi siku zote, ila wewe sasa wajitia manjegeka. Wewe mwenyewe wapendeza.
Mimi napendeza na mzuri.
Nsuli huo sijui kama kuna kitu ndani.
Acha ujinga bwana.
Niambie mguu wako huu.
Acha ujinga ujinga bwana.
Mguu wako.
Humu ndani nimevaa jinzi humu.
Si basi sawa, subiri uanguke ndo utajua, somie.
Au sio?
Ngoja uanguke ndo la hiyo atajua.
Bwana na mimi nilikuwa natoka bwana, kama umepata bahati hivi.
Ake Mungu. Ulikuwa wasepa eh?
Bwana nilikuwa nasepa bwana, nilikuwa naenda katika pilika pilika kidogo. Nikatafute chochote kitu ili mradi wanasema mkono uingie kinywani.
Sasa ndugu yangu mzee wa Ngendembwe
Ndo mimi mzee wa Ngendembwe. Sasa ni kuna mwingine tena.
bwana we. Unaambiwa kwanza wenye majirani, ndugu, marafiki mpendane.
Jambo la heri hilo.
Mpendane, msikilizane. Basi hata mkisikilizana, hata kwenye mambo yenu yanakuwa mambo ya hali hali tu.
Ni kweli kabisa.
Maana wasikilizana ti. Maana heli jumlisha heli inakuwa heli.
Ni kweli kabisa unachokizungumza.
Hapo shali haipo. Sielewa?
Hapo hakuna shari hapo.
Oh ndugu yangu.
Bwana ndugu yangu, umeniletea vitu vya msingi sana ndugu yangu hivyo.
Mwaka unaisha. Wewe uli unaenda huo uli.
Kweli bwana ndugu yangu.
Takiwa ui. Wewe oa. Hili ukiwa umetoka unarudi, wapikiwa, wakuta koti lafuliwa, nsuli wafuliwa, msosi mezani, kila kitu, kitu shwari.
Sasa mzee asubuhi unaletea mambo gani haya? Yaani hicho ndio kilichokuleta hapa. Nakwambia hicho ndio kilichokuleta hapa. Wewe umekuja kunichulia eh? Sasa kwa taarifa yako nimekwambia mimi sioi. Mimi nimegeli, sitaki tena kuoa mimi. Ndio nishakwambia nimegeli, sitaki kuoa.
Shakuwa hayo.
Mbona kunielewa?
Kiza kudanja.
Mimi naomba uchape hapo ondoke bwana. Mimi sioi, umesikia?
Tumelo.
Mimi masuala ya kuoa sitaki na usitaki kulazimisha ujinga. Mimi naomba ondoke bwana, hebu jikatae bwana.
Mbona tumeanza vizuri?
Nishakwambia ondoka bwana, sitaki tena shaga hili mimi. Niache nikae mwenyewe bwana. Wewe unaletea mambo gani kijinga jinga ambao unaletea?
Sio tulikuwa tumekubaliana vizuri swala kuona sherehe.
Masuala kubaliana kitu gani kwani lazima kuoa?
Kwa hiyo lengo la kutaki kuoa.
Wewe mzee wa asubuhi nimekwambiaje? Mchawi sio lazima aje nyumbani kwako akulogee. Ndio maana nakwambia bundi anapolia nyumbani kwako, huo ni uchulo. Wewe ndugu yangu unataka kunifanyia uchulo wewe.
Mi bundi.
Wewe bundi wewe.
Mimi nakupa jambo la heri, wafurahia tuongea vizuri.
Mpumbavu unaenda huko bwana, acha kuleta masuala ya kijinga wewe. Acha kuletea ujinga mtoto mdogo wewe. Wewe mjinga kwanza nishaga na huko siendi tena. Shanivurugia siku wewe. Hauna maana sana wewe. Mimi unaongea vitu vya msingi, wewe unaongea vitu vya kijinga hivyo.
Kwa hiyo wewe waogopa sherehe ya kufa.
Acha ujinga bwana wewe. Acha upumbavu bwana. Wewe muuza majeneza nini wewe? Wewe utakuwa na kilinge chako cha majeneza hapo utakuza majeneza. Nyinyi wachawi wa kuruhusiwa kuja kuchawia nyinyi.
Wewe mshenzi wa tabia.
Wewe ndio mshenzi mwenyewe wewe.
Nakwambiaje? Kama ulikuwa hujui, nikwambie, kama ulikuwa hujui na nakujuza. Sherehe ya kufa, yani hapo sherehe inaitwa sherehe ya kihelehele.
Na mimi shaka hii tena.
Yaani hata sherehe ya kwanza ya kuzaliwa waweza ya kufa ikaingilia hapo hapo. Ukazaliwa kwa kona nesi tu. Ukafa.
Bwana wewe, hebu toa uchulo hapa nitakutokea na panga.
Na hiyo hata kwenye kuoa kwenyewe ukiwa
Naomba toa uchulo. Ngoja toa uchulo bwana.
kuna shughuli ukumbini uliwaka moto, bwana harusi akafa, waijua?
Basi ongea mwenyewe basi hapo. Mimi sitakuja masuala ya kuoa bwana.
Waogopa kufa.
Ongea mwenyewe bwana.
Wewe piga ngendembwe, hiyo ngendembwe yenyewe kwenye ngendembwe pale mlangoni kwenye ngendembwe kuna marehemu pia amekaa mlangoni pale pale Israeli.
Ongea mwenyewe.
Mjinga we.